Fupi ni kwamba jamani, taarifa habari kwa sasa ni habari za kimataifa. Wenzetu Topax hawamo kwenye mashindano. Mwisho wa habari za kimataifa. Yes.
Uogopi?
Sisi hao kanyaga, achia, turudi pale Avic Town.
Waarabu walikuwa wapi leo?
Waarabu wamekwama kwenye eneo matatu. Eneo la kwanza wamekwama kwenye good selection ya kikosi chao, namna gani ambavyo wamechagua kikosi cha kwanza nacho dhidi ya Simba. Eneo la pili wamekosea kwenye tactical approach ya mchezo leo. Wameanza na mfumo wao wa 3 4, ilikuwa ni 5 3 2 kwenye eneo la juu, maana yake wanazuia watu wengi nyuma ya mpira, wanacheza kwenye eneo lao watu watano mpaka sita, katikati pale viungo watatu, mbele wameachia watu wawili kwa ajili ya kufanya counter attack press. Kwa hiyo most of time walikuwa wanakaa nyuma, unaelewa? Wanasahau hii Simba kwa Benjamin Mkapa unashambuliwa dakika moja mpaka sekunde ya mwisho. Tumshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kwa sapoti yake kubwa ambayo sisi amekuwa akitupa kama klabu ya Simba, kusajili vizuri wachezaji, kukiandaa kikosi, kulipa mishahara vizuri kwa wachezaji, na sasa hivi Simba imefika timu namba 6 barani Afrika kwa ubora. Ni kwa sababu ya uwepo wa kiumbe anaitwa Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Tumpigie makofi mengi wana Simba, tumuunge mkono Mohamed Dewji Mo aendelee kuwepo. Mwenyezi Mungu ampe uhai na maisha marefu Mohamed Dewji Mo ili